Tunataka tutoe wanafunzi wenye ujuzi na watakao kunufaisha jamii yote ya Wazanzibari kwa ujumla, na tunataka kuifanya jamii kujiendeleza katika kusoma. Na naona kwenye kozi hii tumepiga hatua nzuri sana kufanya hivi, kama nyie mumeji upgrade sana, na sasa nyie mumepata na mtasaidia wengine kwenye jamii. Lakini sasa turudi kwenye field yetu ya kompyuta na hasa kwenye kozi ambayo tumeisomesha hapa. Kwa nini tumeanzisha kozi hii? Nimeshaishi Pemba kwa miaka 6 na nimeona kwamba shule zinahitaji kompyuta. Tunajua kwamba computer skills ni kitu cha lazima kwenye dunia ya leo. Tunaona umuhimu wa kompyuta kwenye shule na jinsi kompyuta zinaweza kuboresha na kurahisisha kazi ya walimu. Na nimeona kwamba kompyuta zitahitajika shule, lakini sio kompyuta tu. Baadhi ya shule wana kompyuta moja tu. Baadhi ya shule amesema Bwana Faki hamna hata kidogo, hata moja. Na baadhi ya shule wanazo nyingi tu, lakini hazifanyi kazi tena vizuri. Na tumegundua kwamba walimu wengi na hasa wanafunzi wanahitaji masomo kwa kuweza kuvitumia vizuri. Mara nyingi tumeona kompyuta zipo lakini zinakaa na sio kama zinatumika sana mpaka zinaharibika. Kwa hiyo tumesema tunataka kwenda bega na bega na serikali na Wizara ya Elimu na Amali. Tunataka kuwasomesha walimu waweza kutumia kompyuta vizuri kwa kupanga vipindi, kwa kutunga worksheets na mitihani, kwa kufanya mahesabu yote kama tumeona hapa, na kwa kutuma matokeo kwa njia ya email, vitu hivi vyote. Na tunasema ikiwa walimu wanajua kutumia kompyuta, pia wataweza kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo tunapata matunda mengi. Kwa hiyo tumesema tutoe mafunzo ya kompyuta kwanza, na kama shule moja inatuma walimu wawili au zaidi ambao watamaliza kozi yetu, tutawapatia kompyuta moja na screen, mouse, keyboard, kila kitu. Kwa hiyo leo tunafurahi sana kwamba tutapata kutoa kompyuta 12 kwa shule 12. Kwenye kozi kwa jumla tulikuwa na walimu kutoka shule 23 kutoka sehemu nyingi tofauti tofauti. Tuseme kwa mfano tu Uvinje, Shenge Juu, Mtambwe Daya, Gando, Wete, Mzambarauni Tangao na kadhalika, Wete Secondary School. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu tuweze kuendelea kujenga taifa ya Zanzibar na hasa hapa ya Tanzania na hasa hapa Zanzibar kwa pamoja.